Moja kwa moja kutoka London. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shinikizo zazidi kwa viongozi wa dunia katika kongamano la COP 27 huku gesi ukaa kutokana na nishati ya kisukuku ikifikia viwango hatari. Na huku hali mbaya ya hewa ikizidi, idadi ya wanaoathirika na mafuriko katika mataifa ya magharibi mwa Afrika inahofiwa kuongezeka.
Na katika habari za michezo usiku huu, mechi za mwisho mwisho ligi kuu ya England wikendi hii kabla michuano ya kombe la dunia kuanza Qatar. Timu za taifa zataja vikosi vyao huku Senegal ikimjumuisha mshambuliaji wake Sadio Mane.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Tuanzie nchini Misri unakoendelea mkutano wa COP 27 kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Rais wa Marekani Joe Biden amewahutubia wajumbe alasiri ya leo ambapo amesema ana imani dunia itaweza kupunguza ongezeko la joto duniani, hasa vijana wakiwa katika mstari wa mbele. Rais Biden pia ameomba msamaha kufuatia hatua ya Marekani ya kujiondoa kutoka mkataba wa Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi wakati wa uongozi wa Rais Trump. Bwana Biden amewasili kwenye mkutano huo wakati tu ripoti ya utafiti imechapishwa ikionyesha viwango vya hewa ukaa ambavyo vimezalishwa mwaka huu vimezidi kushinda wakati mwingine wowote. Marekani ni mojawapo ya nchi zinazoongoza katika kuzidisha hewa ya ukaa inayosababisha ongezeko la joto duniani.
Tunathibitisha kuwa sera mabadiliko ya tabia nchi ni sera nzuri ya kiuchumi, ni nguzo imara kwa ajili ya ukuaji wa uchumi unaodumu, thabiti na shirikishi. Inasukuma maendeleo kwenye sekta binafsi na duniani kote, na hatua zote ambazo utawala wangu unachukua inaiweka Marekani kwenye mstari wa mbele katika kutimiza ahadi zetu katika makubaliano ya Paris ya kupunguza uzalishaji wa hewa chafu kwa asilimia 50 hadi 52 chini ya viwango vya mwaka 2005 ifikapo mwaka 2030.
Naam, kwa mengi zaidi yanayoendelea katika kongamano hilo, twende sasa moja kwa moja hadi Sharm el Sheikh nchini Misri ambapo mwenzetu Peter Musembi amekuwepo wiki yote hii. Karibu sana Peter, bila shaka kuwepo kwa Rais Biden, mkutano umekuwa tofauti leo.
Naam, Esther, wakati wowote anapokuwepo kiongozi wa Marekani, iwe ni shughuli gani, itifaki hubadilika. Kwanza kwa sababu ya masuala ya kiusalama, lakini hapa zaidi ni kwa sababu ya udao wa nafasi ya Marekani katika suala hili la mabadiliko ya tabia nchi. Mchangiaji mkubwa sana wa hewa ukaa, na vilevile ni mojawapo ya nchi ambazo zinalaumiwa kwa kuchelewesha fedha zinazohitajika kusaidia nchi zinazoendelea kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na hilo moja umelitaja ni kwamba ameomba msamaha kwa sababu wakati wa uongozi wa Rais Trump, Marekani ilijiondoa kutoka mkataba wa Paris, mkataba ambao ni kwa mara ya kwanza kulipatikana makubaliano ya hatua za kuchukuliwa kuhusu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mojawapo ya mabadiliko hayo au athari za mabadiliko ya tabia nchi ni migogoro iliyopo, ni uhusiano baina ya mabadiliko hayo ya tabia nchi na migogoro hasa inayoshuhudiwa barani Afrika. Hilo tumekuwa tunalimulika kwa undani, na ni kwa sababu watafiti, wanaharakati hapa wanasema halijapewa nafasi inayostahiki uhusiano baina ya mabadiliko ya tabia nchi na migogoro barani Afrika. Taarifa hii inadhihirisha. Jangwa la Sahara lina ukubwa wa kilomita mraba milioni 9.2, ndilo jangwa kubwa zaidi duniani lenye joto na linaendelea kutanuka. Wataalamu wa hali ya anga wanasema linakuwa kwa kilomita mraba 7,600 kila mwaka, na sasa hivi ukubwa wake ni asilimia 10 zaidi ya ilivyokuwa karne moja iliyopita. Kwenye mpaka wake wa eneo la kusini, jangwa hilo linavamia vyanzo asili vya maji na uoto katika mataifa yaliyoko eneo la Sahel. Mataifa kama Mali, Niger, Nigeria na Chad ndiyo yanayoathirika zaidi. Nchini Mali, ziwa Faguibine wakati mmoja lilikuwa miongoni mwa maziwa makubwa Afrika Magharibi, likiwa tegemeo kubwa kwa watu robo milioni kwenye fuo zake. Lilianza kutoweka kufuatia ukame mbaya wa miaka ya 70. Leo ni eneo lililonyauka kabisa na mchanga Mahali palipokuwa na maji. Ziwa Chad ambalo ni kubwa zaidi katika eneo hilo kwa kiasi limeweza kuhimili. Lilikuwa chanzo cha maji kwa watu milioni 30 wanaoishi katika nchi nne zinazolizunguka: Chad, Cameroon, Niger na Nigeria. Lakini kwa mujibu wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa lilipungua kwa hadi asilimia 95 kuanzia mwaka wa 63 hadi 98. Picha za karibuni za satellite zinaonyesha hali inaimarika, lakini kwa kasi ndogo sana. Katika eneo zima hali ni hiyo hiyo, rasilimali muhimu zinapungua na watu kulazimika kukimbia makwao. Matokeo yake imekuwa ni migogoro, huku watu wakipigania vyanzo vya maji na malisho. Nchini Nigeria, Mali, Burkina Faso na baadhi ya maeneo nchini Kenya na Somalia, maelfu ya watu wameuawa kwenye mizozano baina ya wale wanaotafuta rasilimali adimu na wale wanaolinda kidogo walichonacho. Ni ndani ya miaka 10 tu iliyopita, uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia nchi na migogoro umeweza kutambulika katika nchi ambazo zimeathirika zaidi barani Afrika na matatizo yote mawili. Na wanaharakati hapa wanasema uhusiano huo haujatiliwa maanani inavyotakiwa.
Tumekuwa na COP zaidi ya 10, mikutano zaidi ya 10 ya kimataifa, na hili jambo la mabadiliko tabia nchi na uhusiano wake na migogoro haijaguziwa.
Serikali za Afrika zinakanusha hili na kusema zinalichukulia kwa umuhimu. Uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia nchi na migogoro bado ni swala halipo juu sana kwenye ajenda za vikao vya kimataifa kama mkutano huu wa COP 27. Na hadi swala hili litakapopewa umuhimu wa kwanza, wengi wanaamini mamilioni ya watu wataendelea kufa katika mizozano inayoweza kuepukika. Peter Musembi, BBC, Sharm el Sheikh. Naam, hewa ukaa, Esther, inafahamika ndio chanzo kikuu cha ongezeko la joto duniani na kupelekea masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Na hii hapa kwenye mkutano leo, mada ilikuwa hiyo ya kujadili namna ya kupunguza au kuondosha kabisa uzalishaji wa hiyo hewa ukaa katika shughuli zote za maisha, kama ni kiviwanda na maisha tu ya kila siku. Na hapa naungana na mgeni wetu katika kipindi, Dr. Richard Muyungi. Tulikuwa naye kwenye mkutano wa mwaka jana mjini Glasgow, ulikuwa umeshika nafasi ya mwenyekiti mwenza kwenye mashauriano kuhusu fedha. Safari hii?
Asante, nashukuru. Safari hii kama mlivyosikia, rais ametangaza, rais wa COP, kwamba nimeteuliwa tena kushika nafasi hiyo kwa niaba ya nchi zinazoendelea, na kwa niaba ya nchi zilizoendelea amechaguliwa Mjapan. Mwanzoni nilikuwa na Mwingereza, sasa hivi nimepewa Mjapani kwa ajili ya kazi hiyo hiyo.
Sawa sawa, kazi kubwa ya kuwa mwenyekiti, ila ni mtaalamu pia katika swala hili la mabadiliko ya tabia nchi, na mada imekuwa decarbonization. Neno kubwa, neno gumu, lakini nimejaribu kulielezea. Fafanua kidogo kwa mtu wa kawaida.
Decarbonization kwa mtu wa kawaida kama Kwa watu wote ni utaratibu ambao tunataka dunia iuweke sasa wa kupunguza maeneo yote ambayo yanazalisha gesi joto kwa wingi, iwe ni kwa ajili ya kwenda kwenye nishati jadidifu, iwe ni kwa ajili ya kuongeza uwezo katika uzalishaji, tunaongeza efficiency, au iwe kwenda kwenye teknolojia mpya.
Au watu wote.
Kwa mfano sasa hivi tunaongelea teknolojia za green hydrogen, blue hydrogen. Hizo zote ni shughuli ambazo tunaziita decarbonization. Kwa mfano Tanzania sasa hivi tunaelekea kwenye matumizi ya gesi, lakini kwa kuifanya sasa itumike kama sehemu ya blue hydrogen. Kwa hiyo ni mchakato wa dunia ambao tunaamini utatusaidia kama dunia kupunguza maeneo mengi ambayo yanazalisha gesi joto kwa sasa.
Lakini yatatusaidia tu kama hatua zimepigwa. Hapa kwenye mkutano, kitu gani kinaendelea kuhusu swala hilo? Hatua gani zimepigwa? Tuko wapi kuelekea hapo unapopasema?
Kama ulivyosikia na kama unavyojua, mkutano huu tunaita ni mkutano wa utekelezaji. Kwa hiyo yote ambayo tunayajadili kwenye eneo la decarbonization kama ulivyoeleza ni jinsi gani sasa ya kutekeleza haya ambayo tunayaongea. Kwa hiyo hatua zinazopigwa sasa hivi ni kuangalia ni miradi gani ambayo inawezekana kutekelezwa haraka kupunguza tatizo la ongezeko la gesi joto. Kwa mfano kama nilivyosema, sasa hivi nchi zilizoendelea, hasa makampuni yenye uwezo sasa hivi katika eneo hili yanajaribu kuingia makubaliano na makampuni ya nchi zinazoendelea na serikali ya nchi zinazoendelea kuangalia ni miradi gani ya haraka itatekelezwa. Nimekupa mfano wa utekelezaji wa miradi kwa mfano kwenye gesi asilia kuifanya iwe sehemu ya decarbonization, Utumiaji wa maji ambayo yanatufanya tuwe na ya green hydrogen. Kwa hiyo tunaangalia ni miradi gani inaweza ikatekelezwa haraka kwenye eneo hili, na hiyo ndio kwa mjadala wa siku ya leo, kwa maana ya utekelezaji zaidi na kuainisha ni teknolojia zipi ambazo tunaweza tukazifikisha haraka kwa wananchi wetu katika nchi zetu zinazoendelea.
Na bila shaka Dr. Muyungi, mkutano unapoendelea tutakuwa nawe tena, tutataka kujua hatua zitakazokuwa zimepigwa kwa sababu umesema ni mjadala au mashauriano yanayoendelea. Naam, Esther, ndivyo ilivyo hapa Sharm el-Sheikh kwenye kongamano hili la COP 27. Mkutano bado unaendelea, wiki ya kwanza imemalizika, tunaingia wiki ya pili ijayo, mashauriano yakiendelea.
Naam, shukran sana Peter. Ni Peter Musembi huyo akiwa Sharm el-Sheikh, Misri. Ukitaka maelezo zaidi kuhusu mkutano huu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wananchi wa Nigeria ambao tayari wanakabiliana na tatizo la mafuriko makubwa kuwahi kushuhudiwa katika muongo mzima, sasa wanakabiliwa na tishio jingine, ongezeko kubwa la watu kung'atwa na nyoka. Serikali imesema nyoka wanashindana na binadamu katika kutafuta pahala pa kujihifadhi, hasa mijini. Serikali imezitaka huduma za afya kuwa na dawa nyingi sana za kutibu sumu ya nyoka. Zaidi ya watu milioni wamepoteza makazi yao nchini Nigeria kutokana na mafuriko yaliyotokea hivi karibuni. Mamlaka pia zina wasiwasi wa kutokea mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu na homa ya matumbo. Wanasayansi nchini Marekani wamesema wameweza kusanifu mfumo wa kinga ya mwili wa kundi dogo la wagonjwa wa saratani ili wao wenyewe washambulie uvimbe wao. Wanasayansi hao wamesema wametumia teknolojia ya kubadilisha maumbile walioita ruka mbele kwa kimombo leap forward. Kati ya wagonjwa 16 walioshiriki katika utafiti huo, watano waliweza kupata nafuu. Wanasayansi wanasema ijapokuwa haya sio mafanikio makubwa sana, yameonyesha thamani kubwa ya kupatikana matibabu kwa aina ya saratani aliyonayo mgonjwa. Na matangazo haya yapo mubashara kwenye YouTube yetu BBC Swahili na pia kwenye Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibuni tena. Huku viongozi wa dunia wakiwa wanakutana kujadili janga la mabadiliko ya tabia nchi, baadhi ya nchi zinazoendelea zinapambana na athari za hali mbaya sana ya hewa. Afrika Magharibi na Afrika ya Kati zimeshuhudia mafuriko ya maji ambayo hayajawahi kutokea yaliyosababisha mamilioni ya watu kuhitaji msaada wa chakula na kusababisha maeneo makubwa ya ardhi ya kilimo kufurika.
Kwa mujibu wa mashirika ya misaada, watu milioni 40 kote barani Afrika tayari walikuwa wakihitaji chakula cha dharura, lakini kutokana na hali mbaya ya hewa idadi itaongezeka. Ambwene Mwamwaja anaarifu.
Hali isiyofaa ya uvunaji katika shamba lililofurika maji kusini mwa Chad. Wakulima wadogo wadogo wanapita kwenye mashamba ya mtama yaliyofurika maji ili kung'oa mashina machafu na kujaribu kuokoa kile kilichobakia.
Umejionea mwenyewe kuharibiwa kwa shamba langu na mafuriko haya ambayo hayabakizi chochote. Unachokiona ni kile ambacho ningeweza kuokoa kwa kufanya kazi kwenye maji na haifikii 10% ya niliyovuna hapo awali. Hali ni sawa kwa wakulima wote hapa. Sijui tutajimudu vipi, lakini siku chache zijazo zitakuwa ngumu kwa sababu kijiji chetu pia kimefurika maji.
Kuman ni mmoja kati ya watu wanaokadiriwa kufikia milioni 4 katika nchi zote Afrika Magharibi na Kati, ambao mazao yao yameharibiwa na mafuriko ambayo hayajawahi kutokea. Takribani hekta milioni 1 za mashamba katika eneo lote ziko chini ya maji na rutuba ya udongo imesombwa na maji. Hii itakuwa na athari mbaya kwa uzalishaji wa mazao ya msimu ujao. Hata sasa wakulima hao wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula.
Maji yamesomba kila kitu na hatuna nguvu katika kukabiliana na janga hili. Hata kufikia uwanja huu inabidi tuchukue masaa 2 kwa mtumbwi, huku kukiwa na hatari ya wadudu na nyoka wabaya wanaochafua maji. Nilichoweza kuokoa kutoka shambani hakiwezi kukimu chakula cha familia yetu kwa mwezi mmoja. Hatuna uwezo wa kununua mtama sokoni, na kitu ambacho tuna uhakika nacho ni kwamba tutakufa kwa njaa wakati wa baridi.
Hali hii ni sawa na nchi jirani ya Nigeria. Maafisa wa huko wanasema zaidi ya hekta 570,000 za mashamba zimeharibiwa. Wakulima wamepoteza mazao ya chakula kama vile mpunga, mahindi na nafaka nyinginezo, huku makadirio ya awali yakionyesha kuwa 30% ya mazao ya mahindi yangeweza kupotea. Hii imesababisha kupanda kwa gharama za chakula katika eneo lote.
Hapo awali mfuko wa kilo 80 wa nafaka uligharimu kati ya dola za Marekani 53 na 56. Lakini mwaka huu bei inaendelea kupanda. Nimenunua tu mfuko wa kilo 80 kwa dola 79 za Marekani.
Kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani, eneo la Afrika Magharibi na Kati lilikuwa linakabiliwa na uhaba wa chakula kabla ya mafuriko. Shirika la chakula la kilimo linaonya kuwa watu milioni 40 katika eneo hilo tayari walikuwa wakihangaika kupata chakula cha kutosha, na sasa milioni 3.5 wamejiunga na kundi hilo tangu mafuriko yaanze. 80% yao ni wakulima na wafugaji. Na hadi hapo ulimwengu utakapoanza kushughulikia ipasavyo tatizo la tabia nchi, mifumo ya hali ya hewa mbaya kama hii itaendelea kuleta uharibifu katika bara zima. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na kitendawili kuhusu kifo cha mwandishi wa habari wa Pakistan Arshad Sharif nchini Kenya kinaendelea kuwa kirefu. Matamshi ya waziri wa mambo ya ndani wa Pakistan mapema wiki hii kwamba kifo chake kinaweza kuwa kilipangwa na kwamba aliteswa saa chache kabla ya kifo chake kimezua utata na sintofahamu. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe ana taarifa zaidi kutoka Nairobi.
Waziri wa mambo ya ndani wa Pakistan Rana Sanaullah alisababisha dhoruba wiki hii alipotoa madai ya kwamba Sharif anaweza kuwa mwathirika wa mauaji ya kupangwa. Matamshi yake yalikinzana na maelezo ya awali ya polisi wa Kenya waliotaja kifo hicho ni kutokana na kosa la kubainisha kumtambua marehemu katika tukio tofauti la uhalifu. Ripoti za uchunguzi wa maiti zilizofanywa nchini Kenya na Pakistan zinaonyesha kuwa alifariki kutokana na majeraha mengi yaliyosababishwa na risasi kichwani na kifuani. Mwanapatholojia mshauri ambaye amechunguza ripoti za baada ya kifo anasema hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba alipigwa risasi karibu kama ilivyoripotiwa awali. Mwanapatholojia huyo anasema hakuna ushahidi katika ripoti hizo kuunga mkono madai kwamba Sharif aliteswa kabla ya kifo chake kama ilivyoripotiwa katika sehemu ya vyombo vya habari vya Pakistan. Polisi wa Kenya wanasema uchunguzi bado haujakamilika na walikataa kuzungumzia zaidi swala hilo wakisema ni swala la kidiplomasia. Mamlaka ambayo pia inachunguza mauaji hayo inakaribia kukamilisha uchunguzi. Wamekuwa wakishirikiana na wachunguzi wa Pakistan kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Kenya na Wizara ya Mambo ya Ndani.
Richard Kagoe hapo. Hii ni Dira ya Dunia.
Karibu tena. Sasa ni wakati wa michezo na Zawadi Machibya, karibu.
Asante Esther. Tuanzie hapa England. Weekend hii itakuwa na mechi za mwisho za ligi kuu ya England kabla ya kuanza kwa michuano ya kombe la dunia huko Qatar. Arsenal inayoongoza ligi kwa sasa itapambana na Wolves kutaka kuendeleza ushindi wake. Kwingineko, Liverpool na wakabili Southampton wanaocheza mchezo wao wa kwanza wakiwa na meneja mpya Nathan Jones. Mechi nyingine muhimu ni Manchester City dhidi ya Brentford na Newcastle wakikwana na Chelsea. Ni weekend itakayokuwa na mechi 10, kesho Jumamosi mechi 8 na Jumapili mechi 2. Sadio Mane amejumuishwa katika kikosi cha Senegal kushiriki michuano ya kombe la dunia Qatar licha ya kupata jeraha Jumanne. Mshambuliaji huyo wa miaka 30 alilazimika kutoka uwanjani kipindi cha kwanza katika mchezo kati ya Bayern Munich dhidi ya Werder Bremen. Bayern ilishinda mabao 6-1. Kabla klabu hiyo mabingwa wa Ujerumani imesema alipata jeraha la mfupa na atakosa mechi ijayo. Senegal iliyo kundi A itaanza mchezo wake dhidi ya Netherlands NOVEMBER 21. Cameroon, Morocco, Senegal, Tunisia na Ghana zitawakilisha Afrika katika michuano ya mwaka huu huko Qatar itakayoanza Jumapili NOVEMBER 20. Washabiki wa soka wamekuwa wakijiuliza ikiwa nahodha wa Harambee Stars ya Kenya Victor Wanyama ana dalili za kurejea kuchezea ligi ya England au ya Uskochi baada ya kuonekana London siku za karibuni. Nahodha huyo wa zamani wa timu ya CF Montreal ya Canada alikuwa uwanja wa Tottenham Hotspur kaskazini mwa London Jumapili iliyopita kufuatilia mchezo wa timu yake ya zamani dhidi ya Liverpool. Wanyama aliondoka Tottenham mwaka 2020 na kujiunga na CF Montreal kabla ya kuachana na timu hiyo mwezi uliopita. Nilizungumza naye kwanza kujua tathmini yake kwa ligi za Canada.
Ngumu kidogo manake timu zinaimarika, wachezaji wengi wanatoka Europe wakielekea kule MLS. Kwa hivyo inakuwa kigumu na hiyo ni mzuri kwa maanake inafanya competition inakuwa competitive. Kuna hiyo competitiveness, kushindani mwingi katika dhidi ya maklabu.
Ushindani mwingi.
Kwa hivyo hiyo inafanya ligi inakuwa nzuri.
Na hii tunaongelea ni ligi ya kiwango gani? Labda kama mtu ambaye anataka kutofautisha soka ya Canada, soka ya Uingereza.
Kulinganisha na Uingereza, Uingereza unajua ndio nambari moja. Kwa hivyo huwezi linganisha hizo mbili, lakini wachezaji wengi wanatoka hapo alafu wanaelekea huku Uingereza ama clubs nyingine za Europa hizi kubwa kubwa. Kwa hivyo ni kama naweza sema ni kama soko kwa hizi klabu kubwa kubwa.
Unapata changamoto gani ukilinganisha na soka ambayo umekuwa ukicheza vilabu vya Ulaya, kwa mfano kama hapa ligi kuu ya England?
Kila mechi za away mwasafiri na ndege, hamna kusafiri na basi. Kwa hivyo alafu kuna hizo masaa, tofauti ya masaa pia ni ngumu. Hiyo ndo naweza sema ni changamoto, maanake mnaweza enda mahali kama tuseme LA, Los Angeles, naweza sema unaweza pata time tofauti ya masaa ni kama masaa 6 hivi. Kwa hivyo kwenda huko tena unafaa tena kuadjust hiyo nini ndio ukuwe kwa hiyo time yako yenye umetoka huko, inakuwa ngumu kidogo, lakini tena masaa lazima ucheze tena unaondoke.
Wewe binafsi unajitathmini vipi? Unajiangalia vipi ukiangalia kimchezo?
Nimepitia timu nyingi nayo experience. Kwa hivyo unajua kila mara unaingia kwa kiwanja wazidi kuimarika na kujifunza mengi. Kwa hivyo najiona tu bado niko sawa na watu wengi bado wanaweza soma kupitia mchezo wangu. Kwa hivyo ni kusaidia hao pia wadogo wajiimarishe na pia waendelee, wafike mahali tulifika pia.
Ilikuwa vipi ukatoka Tottenham? Ulipenda ama ilikuwa ni vitu ambavyo ungependa uendelee, pengine una mpango wa kurudi tena ligi za England?
Nilikuwa na wakati mgumu sana. Maanake pia majeraha ili karibu initoe hofu ya kucheza, nikavumilia sana. So hiyo kurudi ikakuwa ni vingumu, nilikuwa nacheza kidogo. Nikasema wacha pia niende nitafute furaha yangu.
Vijana wa Afrika wanakuangalia kama mfano, wanataka waige wafike mbali kama ulivyofika mbali. Una nini cha kuambia?
Bidii na nidhamu inaweza kufikisha mbali sana, na wasife moyo, maanake kila kitu kina muda wake. Nina foundation ambao nalipia Wasichana na vijana wadogo skuli mpaka wamalize chuo kikuu. Alafu pia nimeweza kujenga academy ambayo inaendelea saizi, iko kwenye finishing, iko karibu kuisha. Iko Busia, manake huko ndio tulipata viwanja vikubwa mali unaweza weka academy nzuri yenye unaweza run vizuri, unaweza iangalia vizuri na surface pia iko sawa. Tukianza mwaka mpya, kila kitu itakuwa sawa na itakuwa tayari ku host vijana wadogo wajiimarishe, wapate pia au kutafuta maisha kupitia mpira.
Wanyama hapo, Esther.
Kwaherini, hatuna cha ziada. Wikendi njema.